Naamini kwa uwezo wa Mungu, kwa ushuhuda huu, mafanikio ni makubwa zaidi ya kule tulipotoka. Na wale wataobahatika kupata dawa hii, naamini watasema TR Msigwa umetusaidia. Lakini dhamira hasa nilikuwa na walenga kuwapa wale wenye kutumia zile dawa ambazo zimetolewa na wataalamu. Hata kama imeonekana madhara makubwa yanayotokana na dawa hizo, wataalamu wetu wa ndani wameshindwa kuzipatia jawabu. Na watu wengine wameambiwa wana kansa, kumbe hawana kansa, ni infection hiyo, lakini wanakwenda kwenye kansa kutokana na madhara makubwa ya ngozi yanayopatikana baada ya kutumia dawa hizo. Tuna kila sababu ya msingi kuwapa nafasi watu wenye vipaji, watu wenye uwezo, ili kuonesha tija ya kutosha katika kutatua matatizo ya watu. Tatizo kubwa ni gharama. Ndio maana nikatoa mfano, hacha mtu aliuliza dawa nje ya nchi. Hapa Mwenge tu dozi ya miezi mitatu tumeambiwa ni 1,300,000 za Tanzania mwaka mmoja uliopita. Sijajua sasa hivi hali ilivyo. Watu wanamuona TR Msigwa kwenye TR4 Media kila kukicha. Ingekuwa gharama ni nzuri, watu wangeendelea kufurika. Lakini kama hatuna vipimo bado ni changamoto. Dada yangu yule wa Kigoma ananiambia TR Msigwa, sasa tunafanyaje? Nikamwambia dada yangu, bila vipimo ni tatizo. Kwa tatizo kubwa ni vipimo. Na ili tupate vipimo, aidha tupate wafadhili wa kuweza kununua vile vifaa vya kupimia. Mashine sio tatizo, lakini dawa ndio tatizo kubwa. Kwa sababu mtu anaweza akakupa mashine hata bure tu, lakini wewe ununue dawa za kupimia. Dawa zile kiwango kwa mwezi ni zaidi ya milioni 20. Lakini ukiwatizama Watanzania wenye kutoa hizo milioni 20 wako wapi na hali yao ikoje? Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya msingi ya kumteua mtu ambaye atakwenda kushirikiana vyema na raia husika kutengeneza mazingira mazuri ili vipimo viwe rafiki na watu waweze kupata jawabu stahiki. Tunashukuru dawa zimeshatambulika, dawa zimesajiliwa. Ni namna gani tu kila mtu anatizama aweze kutoka katika mtoko ule ambao anauona yeye utakuwa madhubuti. Sisi tunaona njia pekee sio TR Msigwa kuzungumza, kuchambua, hapana. Tunaona njia pekee ni kuweza kupata vipimo vitawafanya watu wengi waweze kupata jawabu hilo. Mtu anaweza akalaumu wakati umemsaidia kuliko maelezo, lakini anakulaumu kwa sababu hana vipimo. Leo na rafiki yangu mmoja kutoka Uingereza pale au kutoka katika mataifa mengine, lakini kwao vipimo sio tatizo, lakini kwetu vipimo ni tatizo kubwa sana. Lazima ichukue miezi 6, ichukue mwaka mmoja. Kwa hiyo tumeweza kuona dawa hii, na watakaobahatika kupata dawa hii, narudia tena, watasema TR Msigwa umetusaidia kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo imekwenda kuifanya damu iwe safi, irudie katika uasilia wake, lakini imekwenda kuondoa ile sumu iliyosababisha na dawa zingine ambazo sizipendi sana kutaja jina lake, la kuifanya mwili uanze kujijenga upya na kuwa vizuri kwa muda mfupi. Hata ingekuwa mwaka bado ni muda mfupi. Kutumia dawa miaka 10 na kutopata mafanikio na madhara mengine mengi, kutumia dawa mwezi mitatu bado tumepata nafuu ya kutosha na tija nzuri zaidi. Kwa naamini rafiki zangu watabahatika kupata dawa hii, sintotuma message, wachache nitawakumbuka, nitawapigia simu. Watabahatika kupata dawa hii, dozi 20 hizi zitaleta mapinduzi makubwa na tija ya kutosha kwa ndugu zetu wanaotumia dawa zingine ambazo kwa kweli zinawaumiza sana, na wao ni mashahidi kutokana na mazingira ya dawa hizo zinavyowadhuru miguu na kadhalika. Sipendi kutoa changamoto hizo, lakini wao wenyewe wanaona hali halisi ilivyo. Lakini tumeonesha katika ukurasa wetu wa Facebook, maoni yanatupa tija namna gani watu wenye uvimbe wanapopata mafanikio, namna gani watu wenye matatizo ya kuwaka moto miguu wanapata mafanikio, namna gani watu wenye moyo wanapata mafanikio. Huko mimi singependa kuzungumzia kwa sababu watu maoni yanaonesha namna gani watu wanavyopata mafanikio.
Na hoja ndio njia pekee itakayoifanya dawa ya 4A9 na dhamira yetu kukamilika baada ya watu kutumia dawa ya 4A9. Bila kuonesha ushuhuda, situngepata tija tunaipata sasa. Hata changamoto zinazojitokeza kama nilivyosema mwanzo zinaangushwa na matunda tunayoyapata kwa tija inaonekana. Kwa hiyo ni vyema zaidi watu wakaendelea kuitumia dawa ya 4A9 kwa kuimarisha afya yao. Na kila siku ya Ijumaa saa 3 usiku tutakuwa tuna kipindi. Bahati nzuri redio tunazozitumia ni itakuwa inaingia Morogoro tu peke yake na mkoa wa Pwani, lakini kila siku tunajaribu kuona namna gani tunasogea hatua moja hadi hatua nyingine. Na niwashukuru watu wa Maxan TV kwa kuonesha vipindi vyetu, na bado tunazungumza nao ili tuendelee kutumia TV yao kwa kuendelea kuelimisha na kuonesha ushuhuda wa mafanikio makubwa tunayoyapata baada ya watu kutumia 4A9. Kwa hiyo niamini na nitoe wito kwa wale watakaopenda niwape hizi dawa ambazo nazitengeneza muda si mfupi. Nafikiri kesho, kesho kutwa zitakuwa zimekamilika ili tupanue wigo na lisiwashangaze sana. Nimesema kila kukicha wataalamu wanavumbua kifaa kipya, wanavumbua silaha mpya. Kila kukicha watu wanazama nini wafanye ili kuleta urahisi na mapinduzi ya haraka zaidi. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa dhati, na niwapongeze wazee wangu hasa waliotangulia mbele ya haki kwa kuniimarisha, kwa kuweza kuwa na uwezo wa kujaribu kila kukicha, nijaribu mbinu sahihi inayoleta tija. Tija niliyoipata kwa mtoto huyu kama italeta tija kwa watu 20, tutatembea kifua mbele kwa kusema tumeweza, tena tumeweza kwa asilimia zaidi ya 100. Na hatutosema, tutajaribu kuonesha kama tunavyoonyesha ushuhuda wa maradhi mengine katika jamii yetu ya Kitanzania na nje ya Tanzania. Leo mtu mmoja mmoja Marekani, mtu mmoja mmoja Uingereza, mtu mmoja mmoja Arabuni, mtu mmoja mmoja Burundi, Zambia, watu wanaagiza dawa. Ni nchi nyingi sasa hivi kila mtu anaagiza dawa ya 4A9. Hii inaonyesha kabisa tunakwenda vizuri, hata kama changamoto ni nyingi, lakini kwa uwezo wa Mungu ni washukuru kabisa wale jamaa zetu, marafiki zetu, wakisikia TR Msigwa na changamoto hii haraka wanaitatua ili kunifanya niendelee kuwa madhubuti katika harakati za kufanya dhamira yetu, ndoto yetu itimie. Na nitoe wito, bado hatujawa na vipindi vingi katika mtandao wetu au chombo chetu cha YouTube TR4 Media, lakini kila kukicha tunasogea. Ni matumaini yetu tuwe na uwanja mpana wa taarifa ili watu wapate taarifa mbalimbali, lakini hasa taarifa za afya, za tiba. Watu wakimbilie kutizama TR4 Media ili waweze kunufaika kwa vipindi mbalimbali vinavyoonyesha mafanikio makubwa katika utatuzi wa matatizo ya afya katika safari ya maisha. Kwa hiyo tunajitahidi, tunakwenda kidogo kidogo, lakini tunakwenda vyema. Naamini unapokwenda kwa umakini kuliko kukimbia utafika salama zaidi kuliko kukurupuka katika safari ya kwenda. Tunajaribu kutizama kidogo kidogo, tunatatua hili, tunaimarisha hili, tunasogea siku hadi siku, naamini tunakwenda kushinda zaidi. Niwashukuru sana wote wanaotusaidia kwa mara nyingine tena, lakini washukuru wote tunaofanya kazi kwa pamoja. Naamini tunakwenda kushinda kwa kishindo. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TRMC.